Ni kama nililuka majivu na kukanyaga moto,
Na ukanyaga kweli.
matusi ya kunifadhaisha ikawa malipo ya pendo langu kwako. Mbele za watu nikapiga goti, nikaweka pete ya uchumba kwenye kidole chako. Kumbe ulikuwa chupa ukinga kwenye jua kali, nikadhani almasi, kakupenda kwa dhati. Baby, I don't wanna waste my time. Change how you feel. If you don't want me, someone me.
Aya.
Aumasize akasela nataki nataki na nyina. Owansize akasela nataki nataki manyina.
Ana brag na
Akutaki na nyina.
Mimi nafahamu
Oh, I fall, I fall,
sana muziki, lakini kama ulimkataa hivi. Umefeel
Lakini bado hujatoa.
Kufeel nini?
Kumbe hata jina lake
test yake?
Nimesema ana brag na sauti yake.
nidanganywa. Kaniona mimi napendwa, siwezi achwa.
Ananitishia na sauti yake.
Akuvutia lakini.
Aha. Mwanamke mjinga atavunja ndoa yake kwa mikono yake ye mwenyewe, ye mwenyewe.
I can't say yes because you guys mnanishawishi.
Aha. Nishajua unachokitaka.
Anataka nini madam?
Sema.
Nikisema hauna, sijaona kitu special zaidi ya sauti yako, nitakuwa nakosea?
How deep is your love for me? Kipo special.
Ambacho ni
Unajua mimi ni marketeer pia.
okay.
Yes.
So
Nimeweza sauti. So I have something ambayo iko ndani yangu. I can write. Naweza nikaandika andiko au wanasema project, yes. I can write a proposal, project proposal. And then mpaka sasa nishaandika project proposal ya kitu cha music inaitwa Market Melodies. Ni kitu ambacho nimekiandika mwaka huu ambacho kinapatia vijana ambao wana talents za mitaani, lakini mimi na base at the marketplace. Kwa hiyo nachukua vipaji ambavyo vimesahaulika.
Sasa brother, sorry, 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 sorry.
Yes.
Samahani.
Come on.
Unaandika na kuandaa projects, ndio?
Naandika na kuandaa projects.
Yes, mimi nakupa hii ndio project yako. Hebu kwa dakika chache mpe maneno ya kama hata bila
Yes. Ya kumshika.
Kwa dakika chache.
gitaa, bila kitu.
Yeah.
Kwa dakika.
Chache tu hapa tumalize mambo yasiwe mengi.
Okay.
una dakika moja.
Fanya kitu.
In life kila mtu anapambania ndoto zake. Kwa hiyo madam, leo mimi nimekuja kupambania ndoto zangu. Milango miwili imefunguka. Mlango mmoja bado haujafunguka. Na bado nimeugonga, nime knock the door, lakini bado. Sasa kutoka moyoni mwangu na kuomba kipenzi, madam, please open your door. I can be another star shining.
Bora kuimba, bora hii proposal.
I can be another star shining.
Kim ni mnafiki sana.
Bora kuimba proposal.
I am the new star.
Whatever. Sawa. Sawa yangu.
Sawa tu. Ehe.
Yes, come on.
Kuna wengine ambao unapambana, utaingia kupambana nao. So all the best.
Thank you. I will be.
Mimi nakuamini, usiniangushe mwana.
Asante. Shukran sana.
Shangwe kidogo mwa.
Siku nyingine ukiulizwa naitwa nani, mimi naitwa AALIYAH. Sawa?
AALIYAH.
Alafu fanya research kabla haujafika sehemu fulani. Wewe si marketeer?
Yes.
I think unaelewa zaidi kuhusu research.
Thank you.
Ningekuuliza kuhusu wenzangu hapa, nahisi ungeharibu. Kwa hiyo nenda.
Asante kwa hilo.
Okay.
Nitafuatilia kila hatua.
Lakini kuna wakati mwingine kuna kitu kimoja kinaweza kikabeba mambo mengi kwa mtu. And to me nimeiona talent yake ya kuimba kama imebeba kila kitu. Personality and everything kwake. Sijui kwa nini umepata gagasiko moyo.
I don't know. Sijajua kwa kweli. Mimi zaidi ya sauti yake.
Hamna kingine cha ajabu ambacho umekiona.
Hans, do you think anaweza aka make it kwenye jumba?
Ana kitu. Atasogea sogea yeye kwenye sauti noma, lakini kwenye vingine, kwenye
Sauti. But that's the thing. Unajua ni kwamba hii sio talent show.
Yeah.
yes, kwenye kujiuza na kuwa creative sijui.
There is more than that.
Ndio maana mimi nikasema katika kitu ambacho nimekipenda kutoka kwake ni ana entertainment ndani yake. Yaani tu atazungumza namna ambavyo ni mcheshi.
Yeah.
Yuko hivyo talkative, ni vitu ambavyo wakati mwingine unapokuwa kwenye mjumuiko wa watu wengi vinakusaidia kutengeneza connection and everything.
That is true. You make sense.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.